Simulizi za Cristiano Ronaldo tatu.
Ijumaa. Ah.
Kama alivyo mzee wa hat-trick. Cristiano bwana ana simulizi zake tatu zinaitwa Mr. Comeback. Cristiano, kwa nini tunamuita Mr. Comeback kwenye kibwagizo cha leo? Ni vitu alivyokuwa anavifanya vinamshinda na anatoa majibu hapo hapo. Au kama hajakupa jibu hapo hapo basi anarudishia. Yaani hakuachi. Yaani ukimpa naye anarudisha. Sasa ya kwanza inaturudisha mwaka 2015. Wakati huo msimu 2015-16 Real Madrid ilikuwa inafundishwa na Rafael Benitez. Alitoka SSC Napoli akaenda kuifundisha Real Madrid. Na ule msimu 2016 Rafael Benitez hakumaliza, alitimuliwa na Real Madrid. Licha ya kwamba timu ilikuwa na performance nzuri kabisa. Timu akaichukua Zinedine Zidane. Sasa ule mwaka wakati kocha mkuu wa Real Madrid ni Rafael Benitez, siku moja akamwambia staff member wake mmoja, akampa USB drive, akampa flash, akamwambia akampe Cristiano Ronaldo hii. Humo ndani kuna video zinazoonyesha jinsi ya yeye kuwakimbia wapinzani ili afunge, how to lose his marker ili afunge. Basi yule bwana akaichukua ile akampelekea Ronaldo. Unajua Ronaldo alimpa comeback gani? Ronaldo akamwambia hivi, nitakupa na mimi USB drive, nitakupa flash yangu, umpelekee kocha akaangalie jinsi nilivyokuwa nafunga magoli yangu. Nitamwekea magoli yangu yote nilivyofunga, nilikuwa nafunga funga vipi. Maana ili ufunge lazima u lose marker, lazima wakimbie wapinzani wanaokukaba. Hiyo ilikuwa comeback yake ya kwanza. Na ule msimu wa Ancelotti, Benitez ya kumaliza akatimuliwa. Comeback ya pili Cristiano Ronaldo alimfanyia rais wa FIFA wa wakati huo Sepp Blatter.
Ndio.
Huo msimu hii story sasa ya comeback anaisimulia Marcelo ambaye amewahi kucheza na Cristiano Ronaldo. Anasema siku moja kwenye mahojiano alikuwa anafanya rais wa FIFA akawa anamkejeli Ronaldo muda wote, kakakamaa, anatembea kama komando. Yule rais wa FIFA akainuka hadi kwenye kiti akawa ana demonstrate, anatolea mfano namna Ronaldo anavyotembea kama komando. Basi weekend Real Madrid ikacheza, Cristiano Ronaldo akafunga goli. Marcelo unajua alikuwa ana style na Cristiano Ronaldo ile wanagonga tata alafu su. Basi siku Marcelo anakuambia kwanza Ronaldo picha linaanza wakati tunagonga hivi, alikuwa anagonga kwa nguvu sio ya kawaida. Alafu tulipomaliza kufanya su, Ronaldo akapiga na saluti kwa maanisha kwamba kweli yeye ni kamanda. Hiyo ilikuwa ni comeback ya Ronaldo namba 2 kwenda kwa rais wa FIFA. Comeback namba 3 ya Cristiano Ronaldo hii alifanya kwa Rio Ferdinand. Anayesimulia hapa sasa ni Patrice Evra ambaye amewahi kucheza na Cristiano Ronaldo Manchester United. Anaeleza kwamba kuna siku bwana walikuwa wamechukua table tennis wanacheza. Rio Ferdinand wako, unajua mazoezini, kabla mazoezi watu wanaanza kucheza zao. Sasa Ronaldo akacheza table tennis na Rio Ferdinand. Cristiano akafungwa, watu wakaanza kumcheka pale Cristiano, amemcheka. Baada ya wiki mbili Cristiano akanunua naye table tennis nyumbani kwake. Akafanya sana mazoezi, alafu akawaambia mimi nataka mechi na Rio Ferdinand. Watu wakamwambia Ronaldo unajiaibisha tu, ushafungwa mara ya kwanza. Ronaldo alipojiona ameiva tu, siku akakiamsha akawaambia tuwekeni tucheze. Akamfunga Rio Ferdinand. Hiyo ilikuwa ni comeback yake namba 3. Na Evra hapa kwenye historia anaeleza kwamba hicho ndo kinachomfanya Ronaldo mara nyingi anafanikiwa.
Sawa.
Mentality yake ni ya kutokukubali kushindwa.